Maafisa ugani katika ngazi zote lazima wawezeshwe na wasimamiwe kikamilifu kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo halmashauri zote lazima zihakikishe kwamba maafisa ugani hawa walioko kila mmoja kwa eneo lake wawezeshwe, lakini pia wasimamiwe kikamilifu katika kutekeleza majukumu yao. Wataalamu wa wizara washuke hadi ngazi ya mikoa na halmashauri kusaidiana na waliopo kwenye ngazi husika, lakini ngazi ya mkoa ishuke mara kwa mara hadi ngazi ya halmashauri na ngazi ya halmashauri za vijiji kuhakikisha kwamba wanashirikiana na maafisa ugani wa kata na vijiji katika kuelekeza wakulima, wafugaji na wavuvi kitaalamu na kwa kuongezea maarifa ya kuendesha sekta hizo ili ziweze kuleta tija kibiashara, lakini pia na kwa matumizi ya chakula. Mbili, wakulima, wafugaji, wavuvi wawezeshwe kwa kupatiwa mbinu bora kuanzia hatua ya uzalishaji hadi kupata masoko yake, ikiwa ni pamoja na matumizi ya teknolojia sahihi zenye tija. Na hii ni kazi yenu maafisa ugani kuhakikisha kwamba tunawapa uwezo wa matumizi ya teknolojia, kulima kwa mitambo, upandaji wa mitambo, upaliliaji wa mitambo. Hili linaweza kuwasaidia pia kutumia nguvu ndogo, lakini pia kuandaa mashamba makubwa. Ofisi ya maafisa ugani zinapaswa kuwepo walipo wakulima, wafugaji na wavuvi. Wewe afisa ugani wa kata, kata iliyoko nje ya makao makuu ya wilaya, unatakiwa ukae huku kwenye kata yako, sio makao makuu ya wilaya alafu asubuhi unaanza kupata shida ya kusafiri, siku unakosa usafiri uendi. Afisa ugani wa kijiji A anaonekana kijiji H. Kwa ni muhimu sana wakahamia huko. Kwa hiyo kila mmoja atatekeleza kwa namna yake. Hii ni pamoja na wakurugenzi wa TAMISEMI, hakikisha maafisa ugani kule wanakaa kwenye maeneo ya wakulima. Tatu, maafisa ugani wawe na orodha sahihi ya wakulima, wafugaji waliopo, lakini pia hata wavuvi walio kwenye eneo lako.